Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, ni maandamano ya adhimisho la misa takatifu ya kumwombea aliyekuwa paroko wa parokia ya Matosa Padri Luciano Scaccia ambaye hatunaye tena katika ulimwengu huu. Na maandamano haya sasa yanakwenda kuanza katika adhimisho hili la misa takatifu katika kituo hiki cha Pugu hapa kwenye kituo cha wafia dini Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Katika adhimisho hili la misa takatifu, Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akiungana na maaskofu wasaidizi Stefano Msomba na Henry Mchamungu wako katika adhimisho hili. Mapadri, watawa mbalimbali pia wamehudhuria katika adhimisho hili la misa takatifu ya kumsindikiza padri wetu Luciano Scaccia ambaye ni miongoni mwa mapadri ambao wamefanya kazi nzuri kutoka katika shirika la Wakonsolata. Kwa takwimu mbalimbali ambazo tunazo kuhusiana na Padri Luciano ni kwamba amefanya kazi mbalimbali za utume akianzia katika parokia ya Watakatifu Anastasia na Floriani kule Kimbiji, akahudumu pia katika parokia ya Kigamboni, akahudumu pia katika parokia ya Msewe, Ubungo Msewe, na mauti yamemfika katika parokia ya Matosa. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kupata pumziko la milele mtumishi wake huyu aliyefanya kazi bila kujinyima. Alijinyima akafanya kazi kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hawa ni mapadri wetu ambao wako katika adhimisho hili la misa takatifu wakiwa kwenye maandamano kwa ajili ya adhimisho hili la misa takatifu. Kingine ambacho mtazamaji ungependa kujua ni kwamba wakati hayati Padri Luciano anafanya kazi katika parokia ya Kimbiji, pia mimi ni miongoni mwa watu ambao nimefanya naye kazi kwa miaka miwili akiungana na paroko msaidizi ambaye ni paroko sasa msaidizi wa parokia ya Kiluvya, Padri Justus Lugai Mkamu, wakifanya kazi kwa pamoja kabisa katika vigango mbalimbali, vigango vya Mbutu, vigango vya Ngombanya, vigango vya Puna, vigango vya Buyuni na hali kadhalika na vigango mbalimbali kule Cheka, ambapo waamini walikuwa wakikutana msituni kabisa kwenye kanisa ambalo limejengwa kwa miti wakisali kwa pamoja, na Father Luciano akisaidiana na paroko msaidizi Justus Lugai Mkamu walikuwa wakifika kwa ajili ya kuwapatia huduma za kiroho. Waamini wamejitokeza kwa wingi katika adhimisho hili la misa takatifu. Hali kadhalika mapadri wetu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na wale ambao pengine wanatoka katika majimbo mengine pia wamehudhuria adhimisho hili la misa takatifu. Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, naona maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Msomba. Nyuma yao yuko Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye ndiye anayetuongozea adhimisho hili la misa takatifu, wakielekea katika eneo la ibada ya misa takatifu katika kituo hiki cha hija hapa Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi ni MuPhilip Josephat. Endelea kutazama MuPhilip Media uweze kupata matukio mbalimbali ya kiroho ambayo yanaendelea hapa kwa ajili ya kumwombea mpendo wetu Padri Luciano Scaccia ambaye ametutoka katika ulimwengu huu. Na padri mwenyewe ndio huyu hapa, Padri Luciano Scaccia ni padri wa shirika la Wakonsolata akifanya utume katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kama unavyoweza kuona ni historia yake Padri Luciano Scaccia. Kama unavyoweza kuona mpendwa mtazamaji, huyu ndiye padri wetu aliyetutoka hapa duniani. Karibu sana.
Wangu, taifa la Mungu, tumekusanyika katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha na utumishi katika kanisa, na pili kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu na nafasi katika ufalme wa mbinguni kwa ajili ya mpendwa wetu marehemu Padre Luciano Scaccia, ambaye mwili wake leo utawekwa ardhini kama mbegu kwa ajili ya ufufuo na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Adhimisho hili la ibada ya misa takatifu linaongozwa na Askofu Mkuu wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Na sasa tusikie kwanza wasifu wa marehemu ambao utasomwa na mkuu wa shirika Consolata, Padre Erasto. Karibu.
Naam, wasifu wa marehemu Padre Luciano ukisoma na mkuu wa shirika.
Historia fupi ya Padre Luciano Scaccia IMC. Padre Luciano Scaccia alizaliwa tarehe 3 mwezi Desemba mwaka 1943 huko Frosinone, Italia. Wazazi wake ni Christopher Scaccia na Crescenzi Mariani. Aliweka nadhiri za kwanza tarehe 2 mwezi Oktoba 1966 katika nyumba ya wamisionari wa Consolata ya Bedizzole nchini humo Italia. Akaweka na nadhiri za daima mahali hapo hapo tarehe 11 Aprili ya mwaka 1969. Alipewa ushemasi na Askofu Malakini mwaka 1969 na mwezi Juni tarehe 22 askofu huyo huyo na mwaka huo huo akampatia daraja takatifu la upadre tarehe 20 ya Desemba. Padre Scaccia alitumwa kufanya kazi Roma kuanzia mwaka 1970 hadi 1972. Mwaka uliofuata alitumwa Tanzania ambapo alianza kujifunza lugha ya Kiswahili kule Kipalapala, Tabora. Baada ya hapo alitumwa kama paroko msaidizi katika parokia ya Kipengere, Jimbo Katoliki la Njombe, kati ya mwaka 1973 na 1975. Mwaka huo hadi 1976 akawa paroko msaidizi wa Igwachanya huko Njombe. Mwaka 1976 Padre Scaccia akawa paroko msaidizi wa Matanda Njombe. Mwaka uliofuata akarudi tena kuwa paroko msaidizi parokia ya Igwachanya. 1978 Kasisi Scaccia alitumwa Marekani alipofanya kazi ya uhamasishaji wa misionari katika vituo vya wamisionari wa Consolata vya Buffalo, Grand Rapids na Somerset hadi mwaka 1981. Baadaye misionari huyo alitumwa tena Tanzania akawa paroko msaidizi wa parokia ya Nyangula, Jimbo Katoliki la Iringa mwaka 1981. Kati ya 1981 hadi 1986 akawa paroko wa parokia hiyo hiyo. Baadaye alitumwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam akawa paroko wa parokia ya Ubungo Msewe kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 1996. Akiwa Ubungo Msewe alisaidia kuanzishwa kwa parokia nyingi zikiwemo za Magurunza ambazo nazo zilizaa parokia zingine ikiwemo ya Matosa. Tunaweza kusema kwa haki kabisa kwamba Baba Scaccia ni mwasisi wa parokia ya Matosa na ametaka aende kwa Baba akitokea katika parokia hii. Na ikumbuke kwamba tangu mwaka 1990 hadi 1996 alikuwa ameteuliwa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam kufanya kazi katika mahakama ya Kutoka nje ya shirika la misionari wa Konsolata ili kupata uzoefu tofauti wa kichungaji na kiimani. Akawa paroko wa parokia ya Matosa jimbo kuu la Dar es Salaam, mahali alipohudumu hadi Mungu alipomuita kwake tarehe 6 Januari mwaka 2023. Je, tunamkumbuka Padre Scaccia kwa mambo gani? Ni tunu gani katuachia? Padre Scaccia ametuachia mambo mengi sana na hatuwezi kuyaandika yote pale. Urithi mkubwa aliotuachia Baba Luciano Scaccia ni kandambili zake. Mwondoko wake wa kandambili zake zilibeba ujumbe mzito, na ni kweli kabisa kwamba amekufa akiwa ametoa kila kitu kwa ajili ya misioni na watu wake. Je, tumkumbukaje mzee wa masharubu na kandambili zake? Kwanza, padre mchapakazi. Kwa watu wengi ilikuwa rahisi kumkuta Padre Scaccia akiwa amekaa bure bila kazi yoyote. Mahali popote alipokuwa alijaribu kupabadilisha na kupaboresha ili mazingira yawe rafiki zaidi kwa binadamu yeyote, kwa sababu aliamini kabisa kwamba Kristo alikuja kutupa ukombozi wa mwili na roho. Katika kufanya kazi alipenda viwango vya juu na utaalamu. Ndiyo maana mpaka leo kazi zake zote zinaakisi viwango. Katika kuboresha mahusiano ya kazi, alijitahidi sana kujua mila na desturi za Kiafrika. Uzuri wa Kiswahili alichokiongea kinaashiria upendo kwa watu na mazingira yao. Pili, padre mtetezi wa haki, mpenda ukweli na msema ukweli. Ni kweli kwamba unaweza ukashindwa kukubaliana na Padre Scaccia muda wote katika mambo yote, lakini yeye alikuwa na tabia kusema lile litokalo moyoni mwake bila kinyongo. Alizoea kutetea ukweli na kuongea bila kuogopa kuhusu kile anachokiamini. Hili jambo sio rahisi kwa wote, na wakati mwingine lilimuingiza matatani ama kuamsha vionjo tofauti, lakini yeye alijitahidi kusema wazi kile anachokiamini. Hata katika utendaji kazi wake na katika mambo ya uchumi alisisitiza uwazi. Alitaka mambo ya mahesabu na pesa yawe wazi ili watu waweze kujua wanachotoa kinakwenda wapi na kwa nini. Mafanikio ya misioni nyingi yalitokana na tabia yake ya kumtegemea Mungu na kufuatilia uwazi wa mambo ya uchumi na pesa. Kwa mantiki hiyo, ilikuwa ni wazi kabisa kwamba Padre Scaccia asingekupenda kama wewe ulikuwa ni mzembe, mlevi, mwongo au ndumila kuwili. Padre mkarimu namba 3. Padre Scaccia alikuwa mtu mkarimu sana. Unapokuwa unakwenda kumtembelea, alijitahidi kukupa kilicho bora, na kama akikuwa tayari, yeye mwenyewe alikwenda jikoni kuandaa, maana alikuwa pia mpishi mzuri. Ukarimu huu aliuelekeza kwa yeyote, awe mkubwa ama mdogo.